Kipindi ni Tujieleimishe ndani ya Amaica Media, Amaica Radio. Nelson Songa jina langu. Ni naye mkufunzi wa Masai Mara University, Bi Nancy Adagala, ambaye atatusaidia sana kuweza kujua mengi ambayo tumekuwa tukiyazungumzia kuhusiana na tabia na mienendo ya watoto wetu, lakini pia tunapenda kwamba tuoanishe na kile ambacho tumeshuhudia katika sekta ya elimu. Watu wanauliza maswali, wengine wanakosa majibu, na kwa sababu wanakosa majibu wanahisi kwamba walaumu vitengo fulani ambavyo wanasema havijafanya kazi kwa uzuri. Lakini pia tunataka tujue nini hiki ambacho kinachangia wanafunzi kuteketeza ama kuharibu mali shuleni. Kulingana na takwimu zinaonyesha kwamba takriban shule 50 zililazimika kuwatuma watoto nyumbani ama wanafunzi nyumbani ili kwamba waweze kutuliza hali. Tutaweza kufahamishwa nini hasa ama vitu vipi ambavyo viliweza kuchangia baadhi ya shule, baadhi ya wanafunzi kuhusika katika sakata hii ya mioto kuchoma sehemu ya mali ya shule. Bi Nancy Adagala atatuelekeza katika hili. Karibu sana.
Asante sana Nelson kwa kunialika kuzungumzia hili jambo la mioto shuleni ambapo wanafunzi wanateketeza shule zao. Na ukiangalia umuhimu wa shule, unaona kwamba shule ni mahali pa kulea mtoto, mahali pa kuelimisha mtoto. Mbona mtoto mwenyewe aamue kuichoma? Ni kwamba hataki masomo ama hataki kuelekezwa ama ni kitu gani kinamsukumia kuwasha moto katika chuo ambacho kinafaa kimbadilishe maishani? Nitazungumzia mambo machache ambayo yanaweza kuchangia wanafunzi kuamua kufanya kitendo kama hicho, kitendo cha uhuni, kitendo kibaya, kitendo cha hasara. Kisha tuone ni vipi ambavyo hawa watoto wanaweza kusaidiwa. Jambo linalohuzunisha ni kwamba baada ya kuchoma hivyo vyuo ama hizo shule zao, watakao zijenga upya ni wazazi wao. Na swali ni kwamba wanafunzi wenyewe watakosa nini nyumbani katika makuzi yao au malezi yao, wakati pesa nyingi zinatumika kupelekwa shuleni ili kurekebisha ama kujenga upya hizo shule. Jambo lingine ambalo wanafunzi wanafaa wafikirie ni kwamba ni rahisi kupata uhamisho kutoka hiyo shule hadi shule nyingine. Manake nafikiri kuna mahali ambapo tumesoma kwamba wanafunzi wameambiwa kwamba watakaa tu papo hapo walipochoma. Hakuna kupelekwa ama kupata uhamisho kwenda katika shule nyingine. Manake uwezekano ni kwamba akienda huko na hizo tabia ambazo tayari ako nazo ataharibu kwingine, na hakuna mwalimu mkuu yeyote ambaye anataka jambo kama hili liweze kumpata ama kufanyika katika shule yake.
Ataharibu huko tu. Kufanyika kwake.
Kwa hivyo uchomaji wa shule katika maoni yangu ni jambo nyeti, ni jambo ambalo tunaweza kuita katika kimombo complex, na linaweza kuchukua mambo mengi sana kujaribu kulielewa. Maanake hiyo combination ya wanafunzi kuchoma shule na tabia zao tu, tunataka kuelewa what could lead students to raze down their schools. So katika tu kujaribu kuelewa hilo jambo, kunaweza kuwa na poor student administration relationship. Okay?
Naam.
Unaweza kupata pengine wanafunzi wanaona kwamba, unajua wanafunzi nao wanapenda kudakia maneno bila kuyachunguza vizuri. Pengine wamepeana matakwa fulani ambayo shule ama viongozi wa shule hawawezi kutekeleza. So wanaanza kutafuta mvutano kati yao na administration. So hiyo poor relationship huwa si nzuri.
Naam.
Manake kumbuka wanafunzi ni watu ambao fikira zao huwa haziendi mbali. Wakitaka kitu wataka kukifanya tu papo hapo. They don't think about the hereafter. So atachoma tu shule kwa sababu wanaona wamekatazwa kutenda kitu fulani ama hawataki ama shule administration imekataa kuwapatia kitu fulani. Kwa mfano niliona mahali Kuna shule ambapo wanafunzi walichoma shule yao kwa sababu walitaka wakule mkate kila siku. Every breakfast wanataka mkate. Na administration nimewaelezea kwamba pesa tunazopata hazitoshi.
Hazitoshi.
Tunaweza tu kuwapa mkate mara mbili au mara tatu, wakati mwingine mkunywe uji. Wakakataa, hawataki huo uji, hawataki kujinunulia chochote kile katika kantini. Wakaamua kama ni hivyo, mmekataa kutupatia mkate kila siku, wakaeka shule yao moto. So hiyo relationship inaonekana kama kwamba ni mbaya, lakini wanafunzi wanakataa kuelewa, wanajiwekea matakwa ambayo hayawezekani. Hata ukiongeza hiyo school fees, kwanza pengine hata serikali haiwezi kuwaruhusu kuongeza hiyo, maanake kuna mikakati fulani na kuna vigezo fulani ambavyo wamepewa kutoza school fees kutoka kwa watoto.
Kabisa. Kweli, kweli.
Sasa shule itatoa pesa wapi?
Haiwezi amka tu leo na imeongeza.
Na hawezi kuruhusiwa kuongeza. Tumeona principals wengi wakifanyiwa disciplinary fulani kwa sababu wameongeza school fees bila kupewa idhini na Ministry of Education.
True. School fees.
So hiyo lack of poor communication between students and school management ndio inaleta mambo mengi sana, ama wanafunzi kuona kama wamekuwa ignored. Wakileta grievances zao kama hii example nimekupatia mkate, wanaona kwamba school administration haisikilizi. Kwa hivyo wanaamua kama mmekataa kutupatia basi sisi tumechoma, tumeenda nyumbani. Kwa maoni yangu hiyo ni one of the issues inaweza contribute students ku. Lakini kwa maoni yangu, ambacho pia ni jambo ambalo lina shida likinitatiza ni kwamba hata kama wanataka kwenda nyumbani ama wanataka kuruhusiwa kufanya kitu fulani, hakuna jambo lingine wanaweza kufanya ila kuchoma shule.
Ndo swali sasa. Lazima waharibu.
Hiyo ni hasira ya aina gani? Ni kitu gani kinawasukumia kutafuta kiberiti na kuteketeza? Na watakuja tu papo hapo.
Mnachoma vitabu ambavyo inafaa mpate elimu kutoka kwayo. Ndo lazima msikizwe kwa style hiyo.
Hata mattresses ambazo mnafaa mtumie, mwanafunzi akija na pengine hana mattress, anaweza kupewa mojawapo ya hizo mattress. Mnaziweka moto, mnaziwasha moto.
Mwingine kwa sababu hawakupewa nafasi ya kutazama screen wakati wa maybe ni World Cup, maybe.
So mi naona kama hiyo relationship wakati imetibuka, wanafunzi wanakasirika, lakini naona kama wanazidi sana katika hiyo hasira yao ya kuteketeza shule zao, manake shule ni zao. Hapo ndipo wanafaa wapate elimu, hapo ndipo wanafaa wakuzwe, waelimishwe, lakini wanaichoma.
Kweli.
Wanataka waende wapi? Jambo la pili ambayo huwa naona ni sometimes wanafunzi wakipewa adhabu, huwa wanaona kama hiyo adhabu ni kali sana.
Aha.
Inategemea ni makosa gani wametenda. Lakini watoto wa siku hizi ni kama wanapenda kupendwa, manake ya mazoea pengine nyumbani. Lile jambo lisema juzi kwamba kuna wanafunzi ambao wazazi wao wamesahau majina yao. So mtoto amezoea kutendekezwa, kuitwa kababa, kamama, oh daddy, oh mami. Sasa akipata adhabu kali shuleni, anaona kwamba ameonewa. Na hiyo excessive kwa maoni yake ataona kama punishment ni excessive. Ingawaje ukienda katika shule nyingi, makosa fulani ambayo hutendwa na wanafunzi huwa yamewekewa mifano ya adhabu wanazopewa.
Pewa.
Walimu si wanyama, walimu si watu wasiofikiria, wanajua kitu ambacho wanaweza kufanya ili kurekebisha tabia ya mtoto. Lakini kuna hawa watoto ambao hawataki ama hawakubali kurekebishwa. Kwa hivyo atajiweka katika hiyo hasira, ajiweke wendawazimu wake, achome shule. Na anasahau kwamba hiyo shule si yake peke yake.
Aha.
Wengi wamesomea hapo, wengi wanafaa warudi wakuje kusomea hapo walio wadogo wake.
Naam.
Sasa akichoma anataka namna gani? Utapata investment, unaweza kupata shule ambayo ilijengwa katika miaka ya ukoloni, imekuwepo tangu na ingalipo.
Nisaidia watu tangu zamani.
Watu wengi watasema kwamba walisoma katika shule fulani na ni watu ambao wamefaulu maishani, lakini wanafunzi wanateketeza shule kama hiyo. So hii grievance inafaa iangaliwe upya ili mwanafunzi asione kama amekuwa ignored.
Na hata disciplinary action ambayo anapewa asione kama kwamba is excessive. Lazima wakubali. Na ndio maana nilikuambia wakati mwingine kwamba ukiwa mzazi ambaye hupatii mtoto wako kazi fulani nyumbani, atakapotenda makosa fulani au madhambi fulani shuleni, tuseme ameambiwa kwamba aende uproot kisiki, ataona hiyo ni adhabu ambayo haifai mtoto wake. Ni kama mtoto wake ni chombo dhaifu sana, hakiwezi kushika jembe wala shoka. So mtoto kama huyo anaweza kuona kama hiyo ni injustice. Na inaweza kulead protest, inaweza kusababisha protest fulani kutoka kwa wanafunzi wakisema kwamba kama tutakuwa tunaambiwa tung'oe visiki, tutachoma shule.
Kweli. Ehe.
Jambo la tatu ni kitu ambacho watu wengi wanalizungumzia academic pressure, academic pressure.
Naam.
But hii academic pressure inatokana na stress. Mwanafunzi hazingatii masomo yake ama hatii maanani mambo anayofundishwa darasani. So mitihani inapokaribia anapata stress. Manake tayari anaona kwamba atafanya nini?
Utaanguka.
Ataanguka. Hajakuwa akichangia katika masomo darasani, hajakuwa akijibidisha, hajakuwa akiwa na masomo ya ziada. Yuko tu anaona kama kwamba kazi yake tu ni kula na kunona. Anaona tu ya mbele, anangojea tu pesa zitume kutoka nyumbani ili aonyeshe wanafunzi wenzake. Unajua kuna lile jambo la kujionyesha, pia pressure huwa inakuja hivyo.
Kweli.
So unataka kujionyesha kwamba wewe uko bora kuliko wenzako. Kwa hivyo mwanafunzi kama huyo, mitihani ikikaribia, anashikwa na hiyo stress, hajui aanzie wapi. Na ndio maana nilikwambia wakati mwingine kwamba kuna wanafunzi ambao wanapewa vitabu vyote 8 ama 9 wakiwa shuleni, akiingia form 1. Sijui nini hufanyika. Hivyo vitabu sijui upataje miguu. Siku moja utampata na kitabu kimoja.
Kimoja.
Hiyo exercise book kuna hesabu ndani, kuna physics ndani, kuna chemistry ndani, kuna Kiswahili ndani na masomo yake yote katika kitabu kimoja.
Kimoja.
Sasa hata akitaka kufanya revision, atafungua ukurasa gani ambapo atafanya revision? Mwanafunzi kama huyu si mwanafunzi mzuri. Manake hana weledi wowote katika kufanya exercise yoyote. Mwanafunzi kama huyo huwa si mzuri, atachoma shule. Huyu mwanafunzi atakuwa very destructive. Manake atataka kitu kifanyike kiharibu mambo ili huo mpango wa mitihani usitekelezwe.
Wa. Aha.
Akishafanya hivyo ataenda nyumbani, ndiye aendelee kuona raha ambayo anafurahia. Anasahau kwamba uzembe wake ndio unamfanya anakosa kujiandaa kwa masomo.
Kwa mtihani.
So hiyo academic pressure ambayo nilikuwa nazungumzia, pia unaweza letwa ama unaweza kusababishwa na uoga. Huo uoga unaletwa kwa sababu anajua kwamba tayari ataanguka mitihani.
Mtihani.
Na pengine amekuwa akidanganya wazazi wake kwamba anasoma kwa bidii. Sasa akiona kwamba evidence itatokea kwamba hajakuwa akisoma kwa bidii.
Yes.
Kama alikuwa anasoma kwa bidii, mbona basi akaanguka mtihani? Kwa hivyo kimsingi ni huo uoga ambao utamsukumia kuleta disruption katika mipango ya shule. Na mojawapo itakuwa ni kufanya nini? Kuteketeza shule. Vitabu vichomwe.
Na.
Akiuliza sema kwamba mimi vitabu vyangu vilifanya nini?
Nilichoma.
Viliteketezwa katika mgomo.
Aha.
Na yeye kilichomsukumia ni nini? Ni huo uoga, kwa kuwa anajua hayuko tayari kufanya mitihani.
Wakati wazazi wamelipa kila kitu. Aha.
Na kuna wanafunzi wengine pia wakiwa wamefaulu katika kuchoma shule yao, watawasukuma wenzao pia nao wafanye nini? Wawafuate ili wakutane nyumbani.
Yeah.
Kwa hivyo utapata kuna wale ambao wataanza kuwachokoza ama kuwachekelea kwamba nyinyi ni waoga, sisi tumechoma yetu, tuko nyumbani, njooni nyumbani tukule maisha pamoja.
Yes.
Maanake kuna mahali nilisoma wakisema kwamba kuna wanafunzi fulani wanasema kwamba wao girlfriends wao wamefunga shule wako nyumbani. Shule zingine za wavulana pia ziko nyumbani na wao wako shuleni.
Nyumbani.
Kwa hivyo hao wanachukua girlfriends wao, wanataka watumwe nyumbani, na kitakachowafanya Watumwe nyumbani mara moja ni kuteketeza shule.
Haiwezekani.
Wanaamka wanachoma shule, wanaambiwa endeni nyumbani.
Napata sababu ya kwenda nyumbani.
Sasa kila mtu ako nyumbani, holiday iko. Vijisababu kama hivyo ambavyo havina maana, ambavyo havina msingi, ndio vinafanya wanafunzi wanachoma shule zao. Pia influence ambayo haisaidii wanafunzi kusukumiana huo uwezekano wa kuchoma shule.
Kweli. Hii pia influence inaweza kuwa ndio moja ambayo kuna shule ambazo walisema kwamba, ama inasemekana wanafunzi walikuwa wanasema kama Alliance wameenda nyumbani, sisi ni nani? Ama ni gani, ama rating yao ni gani kuona kwamba shule kama Alliance.
Sasa Alliance, unajua ni kama tunawapatia tu nafasi ya kuadvertise free of charge, but wacha tu tuzungumze kwa ajili ya mjadala.
Naam, naam.
Alliance imekuwepo tangu na imezalisha watu wa kutajika, imekuwa kule juu.
Yes.
Shule zingine wanajaribu kuwaona kama mfano kwamba ili uweze kuonekana kama umesoma, behave kama wanafunzi wa Alliance.
Ufika. Yes.
Kuna watu wameenda huko kufanya benchmarking, wajiulize hawa watu huwa wanaendelezaje shule zao. Kwa hivyo imepata hiyo hadhi ya juu ambapo kila mtoto alitamani kwenda Alliance High School. Kwa hivyo kama hata wao wanaweza kuchoma, sembuse sisi, mbona tusichome? Maanake wanajiona ni wa chini kabisa, na shule ya juu kabisa, shule ya kutajika, shule ya heshima, shule ambapo watu hawajulikani kwa majina yao bali kwa nambari admission.
Juu yenye na heshima. Yes.
Unasikia tu mtu alikuwa namba fulani, namba 50. Sasa unaanza kujiuliza kama alikuwa admission namba 50, kwa hivyo alijoin shule akiwa mwaka gani? Na saa hizi 2026, je, na wanachoma. Lakini pengine ukichunguza zaidi utapata kujua kwa nini kulikuwa na moto Alliance. Mimi sijafanya huo udadisi nikapata fununu yoyote kuhusu vile huo moto ulianza. Na sote hatutazungumzia kwamba mattresses ndio zilichomwa. I mean, hiyo haitakuwa hadithi ya kuaminika. Lazima tujue ni kitu gani kilifanyika.
Kweli.
Hiyo sababu imejificha wapi na mbona haijatoka waziwazi tuweze kuijadili.
Kweli.
Drug and substance abuse, unajua tu matumizi ya pombe. Siku hizi ni vigumu sana kupata watoto wasiokunywa pombe. Wakifunga tu shule utaona mijini tu wamelewalewa. Hata unajiuliza na hawa watoto
Saa 2 usiku utawapata wameshikana wasichana sijui
wasichana kwa wavulana. Sasa hilo jambo linachangia kwa wingi. Manake ujue kwamba mtu akishalewa akili huwa zimefanya nini? Zimechanganyika.
Kweli.
Akiamua kufanya kitu anakifanya kwa haraka bila kufikiria. Lakini baada ya kulevuka kesho yake ndiye ataanza kujuta yale ambayo alifanya.
Hajafanya.
So hilo ni jambo nyeti ambalo linafaa lizungumziwe. Hizi dawa za kulevya zinatoka wapi? Zinaingiaje shuleni? Okay? Nani anawauzia? Kama ni mwanafunzi mwenzao anawauzia, anazitoa wapi?
Anafaulu vipi kuingiza mpaka shuleni?
Anafauluje? Manake kila mara tunasikia kwamba wakifungua shule hawawezi ingia na masanduku yao kabla hawajafanyiwa inspection.
Kuna inspection.
So kama hayo yote yanafanyika, hizi nazo zinapenya vipi? Zinaingia katika shule kiasi kwamba sasa wanaanza kuuziana hadi wanaanza kuchoma shule. So mi naona hilo ni jambo ambalo linafaa lizungumziwe, manake drugs impair judgment na aggressive behavior ya vijana huwa mbaya sana, manake vijana hufika kiwango cha kutojali.
Sana.
Okay? Sasa atasema watanifanya nini? Kwa hivyo atachoma tu. Na ukiangalia kilichosababisha ni nini? Ni hizo dawa za kulevya. So tunafaa tuchunguze zaidi na tuimarishe security zaidi. Kuna clip niliona mahali tena. Unajua hivi vitu, kuna mtoto anaweza kuweka kitu kwenye mtandao akifikiri kwamba anatafuta biashara, anatafuta clicks, kumbe anajiuza. So kuna mwanafunzi aliweka clip hapa akasema kwamba mnafikiri tunatoa wapi hii petroli ya kuchoma mashule?
Kweli.
Sisi tunatuma watchman. Watchman anatuletea petroli na tunateketeza shule.
Sijui kama ni ukweli, maanake si mtoto ninayejua. Na unapata kuna nao wengine ambao wanajivunia, wanasema kwamba mimi siwezi nikachoma shule yangu. So kuna hiyo effect ambayo inaingilia watoto wakati wa vitendo fulani. Na effect kama hii ya madawa ya kulevya ni mojawapo. Inaleta aggression fulani katika tabia za mtoto, katika uamuzi wa vitendo fulani, anajuta baadaye. Lakini utapata vitu vingine wanavifanya katika influence ya hizo dawa za kulevya. Kitu kingine ambacho nilisikia mwenzako akitutajia wakati wa mkutano, na aliposema kwamba wakati mwingine overcrowding kwa shule, inadequate facilities, poor food quality, uncomfortable living conditions in boarding schools zinaweza kusababisha wanafunzi wakasirike.
Aha. Kweli.
So wakiona wanalipa fees yao vizuri na wanaona kama ni pesa nyingi. In fact, yeye alitupatia mfano mmoja akisema kwamba alikosoma walikuwa wengi sana hadi dining room ikawekwa vitanda.
Ikakuwa
Sasa wanafunzi walikuwa wanalala huko. Kwa hivyo swali nililotaka kumuuliza, lakini sikuuliza tu kwa ajili ya kutouliza, nataka kumuuliza kwamba mlikuwa mnalia wapi? Chakula kikishapikwa mlikuwa mnakaa chini ya miti ama mnaenda wapi na hicho chakula chenu?
Chini ya miti ama wapi? Ehe.
Lakini nikanyamaza tu, sikutaka kusikia mengi sana.
Ehe.
Jambo alilokuwa amefaulu kutuambia ni kwamba overcrowding ilikuwa imesababisha nini? Dining room kubadilishwa na kuwa nini?
Kubadilishwa kuwa dormitory.
Dormitory. Na hawakutaka. They wanted back their dining room. Wakaamua kufanya nini?
Sababu pesa wanalipa.
Wakachoma dining room. So kama wazazi wao walilipa pesa, basi inamaanisha pengine walijenga dormitory na dining room. Ndio wanafunzi wakapata dining room. Lakini it was a point, overcrowding.
Yeah.
Na kuna wakati tumezungumzia hili jambo la Utumishi Academy, ambapo tuliona kwamba wanafunzi walikuwa wamewekewa viti hadi kwenye corridors. Hiyo si jambo nzuri. Lakini unajiuliza overcrowding inasababishwa na nani? Kama principal umepewa wanafunzi kiasi fulani, unasema kumejaa, unaongezewa wengine, utatoa nafasi wapi? Utapanua hizo dormitory aje? Na hakuna building fund ambayo inaweza kujengea dormitory ingine in 2 weeks. So what do you do? Utatafuta nafasi yoyote ile ili uweke ama upachike vitanda hapo. Lakini jambo ni kwamba effect ni nini? Wanafunzi watakasirika tu.
Kweli.
Kama waliochoma dining room yao, hata hao watachoma tu, ndio wajengewe dormitory ingine.
Kweli, kweli. Nyingine.
Manake they are uncomfortable. So hizo destructive actions za kuexpress dissatisfaction ndio zile ninazozungumzia hapa.
Naam.
Na ilo stress ambayo nilikuwa nimetaja mapema, matakwa ni mengi, exams are coming, sijui nini, alafu tena unalala kwa corridor ama unalala kwa dining room. Eh? Wataanza kuzungumzia, "Oh, our parents are paying money." Unajua vile wanafunzi huongea.
Ya, kabisa.
So what will they do?
Watalipuka hivyo.
Watalipuka. Na kulipuka kuko na njia nyingi. There are those who will explode in burning the dormitory, others will explode in many other behavior that can lead to destruction.
True.
Jambo la guidance and counseling nafaa liongezwe nguvu katika shule. Pengine kama ni idadi ya walimu pia waongezwe.
Naam.
Kuna mahali ambapo nilisoma pia wakisema kwamba shida kubwa ni guidance and counseling departments zinaongozwa na viongozi wa kanisa.
Aha.
Sasa mwanafunzi ambaye amekataa kuenda kanisani na ako na shida, alafu aende apate yule yule kiongozi aliyekataa kule kanisani ndio huyu ako kwa guidance and counseling, watazungumza kweli?
Ndio. Aha.
Watakuwa na maafikiano kweli?
Hapana.
So hilo jambo pia linafaa liangaziwe. Mtu ambaye anahitimu, siku hizi kuna masomo tu yanayolenga tu guidance and counseling.
Kweli, kweli.
Hata kule kwetu Maasai Mara University kuna course katika School of Education ambapo wanafanya education with guidance and counseling.
Oho.
So tunafaa tuangalie watu kama hao ama waliohitimu katika somo kama hilo wapewe kazi kama hizo, maanake they are already skilled, they have a skill set, so wanaweza kufanya hiyo guidance and counseling.
Kweli. Kweli. Counseling.
Na sometimes unresolved frustrations. Kuna wanafunzi wanaweza kuwa tuna frustrations kutoka nyumbani, sijui zinaweza kuwa frustrations za aina gani. Unajua sometimes kwa sababu ya ukosefu wa pesa unaweza kupata mwanafunzi ametaka Vitu fulani mzazi hajaweza kumpatia, akifika shuleni majukumu ni mengi, matakwa ni mengi.
Mm. Mm.
Mtoto anakuwa tu frustrated. So zikiescalate hivyo atachoma tu shule.
Yeah.
Anga, unakasirika tu na kila kitu na kila mtu.
Mm.
Na hii shule ndio inamuongezea hizo frustrations zake.
Ehe, ehe, ehe.
Atafanya tu kitu kisichofurahisha.
Sababu kwa mazingira ya shuleni ni rahisi sana apate ka trigger, something just to trigger, na hivyo ndio amelipuka.
Sasa kitu kinachonishangaza, mwanafunzi anakuaje na kiberiti? Anatoa wapi hicho kiberiti?
Akifanyia nini?
Anafanyia nini? Which means wanapanga kwa muda, na inafaa shule ziweze kujua baadhi ya hiyo mipango mapema, ili waweze hata watumwe tu nyumbani mapema, badala ya kuchoma shule, waambiwe tu waende nyumbani wa address hizo shida zao ziwe solved, alafu warudi kama wamepoa.
Kweli. Mm. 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 Yeah.
Niko na points mbili zimebaki.
Aha.
Exposure to reports of previous school unrest may encourage
Aha.
imitation.
Yes.
So kuna wale ambao hujiona ni mababe, wanafahamu sana haya maneno, so watajaribu kuimitate ile imefanyika kule kwingine.
Mm. Kweli.
Hey. So watasema, "Ah, kwa nini shule fulani tu iwe ni hao wanaweza kuchoma na sisi tusichome?
Hata sisi ni wanaume.
Hata sisi ni wanaume." Na hivyo ndio huwa wanaambiana, by the way.
Mm. True.
Wengine ambao walikuwa shuleni wanaambiana, "Ah, you are nyinyi ni waoga."
Yeah. Hata kuna wengine wameitwa ati nyinyi ni wasichana.
Wasichana, eh. Na ni mvulana gani anataka kuitwa msichana?
Eh,
So kwa ajili ya hiyo atataka kutenda kitu ili wenzake ama wale wanamchekelea waone kwamba hata yeye ni mwanaume kama wao, alafu wanatenda jambo kama hilo.
Ehe. Basi waende. Mhm.
Hizi online platforms pia mimi sizipendi sana, maanake huwa zinatumika katika kuorganize rebellion.
Mm. Yes. Mm.
So vile nilisema wakati mwingine, wanafunzi wanaoruhusiwa kwenda na simu shuleni wanaweza kufanya mambo mengi sana.
Mm.
Ukisikia tu mzazi akituambia kwamba mtoto alinipigia simu, jaribu kujua kama mtoto ako na simu, because si yeye peke yake.
Mm.
Katika shule zingine pia kuna wengine wako nazo, so they can just organize such a heinous act na iweze kuaffect shule.
Yeah. Mm.
Halafu matatizo ya kifamilia, unaweza kupata familia fulani iko na matatizo yake tu ambayo yanasababisha conflict kila mara, hakuna furaha katika boma, economic hardships ndio hizo zimejaa.
Mm. Mm.
Kuna exposure to violence, especially wazazi ambao tunapenda kupigana nyumbani na kurushiana maneno bila kutaja ni nani wanafanya hayo.
Mm. Ehe.
So wanafunzi wanaweza kubebana na hiyo emotional trauma wakuja nayo shuleni, na kitu kimoja tu ama kidogo tu kikimtrigger, mitihani inakuja hajajiandaa, ataamua tu afanye hiyo school, something bad in the school environment which needs to be addressed.
Mm. Mm. Taharibu. Mm. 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 Mm.
Wazazi waache kukasirisha watu. Hata Biblia inasema do not exasperate your children.
Mm. True, true.
So hiyo hasira ambayo tunapenda kulea nayo watoto iweze kupunguka.
Mm.
Tuache kulialia kila mara maisha ni magumu. Si mzazi mmoja tu ambaye anaona maisha ni magumu.
Mm.
Watu wote wako tu na ugumu wa maisha yao.
Kweli.
Ukipata wanasiasa watakuambia vile wanaona maisha ni magumu.
Mm.
Ukipata viongozi wa shule watakuambia maisha ni magumu.
Maisha ni magumu.
Wazazi ndio hao.
Eh.
So tuweze kuelewa haya yote tukijua vile ya kuyasolve.
Mm.
Na mwisho kabisa, weak security and supervision.
Aha.
Nimesha kutolea mfano wa mtoto aliyetuambia kwa clip moja kwamba petroli inaingia shuleni kupitia kwa watchman.
Kupitia watchman.
Huyo mtu aliingiaje na hiyo jerrycan ya mafuta katika shule? Hata kama ni content alikuwa anatafuta hiyo content creation, lakini that was dangerous.
Mm.
So who supervises who kwa watu kama hao?
Mm. Mm.
Kwa hivyo easy access to dormitories, mtu anaweza kuna wakati pia kulikuwa na shule moja ambapo walisema kwamba kuna mtu aliingia katika shule yao, dormitory yao usiku akarape wanafunzi.
Mhm.
Is it true? Na ilifanyikaje? There was no supervision. Kwa hivyo lazima tu tuweze kumonitor vile tunaweza kuimarisha usalama katika shule.
Mm. Shule. Mm.
Alafu vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, availability of materials that can be used to start fires.
Yeah.
Hiyo petroli ambayo nimesema, viberiti.
Petroli, kiberiti.
Kitu kinachonisumbua tu akili ni kwamba mwanafunzi Alinunuaje kiberiti? Ilikuwaje hadi akafikiria kwamba lazima aende anunue kiberiti? And that's the problem with gangs. Wanaweza kupanga kitu in a very secret manner na usijue. So for me nitaachia hapo, lakini hebu tuangalie possible solutions. Hatuwezi kusema tu mambo ndio haya bila kuona tunaweza kuyasuluhisha kwa njia gani.
Tusuluhishe namna gani?
Jambo la kwanza, tunaweza kuimarisha student leadership. Kuimarisha unajua wanafunzi kuna vile wanapenda kuambiana vitu wao wenyewe kwa wenyewe. So inafaa leaders tuweze kuimarisha ili waweze kuhusika katika decision making ya shule.
Naam.
Pengine tunafanya tu maneno saa zingine bila kuwahusisha, but ni vizuri tuweze kuwaambia tupunguze.